Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameyatolea uvivu baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii, na hii yote imetokea kule mkoani Kilimanjaro ambapo alikuwa na ziara ya kikazi maeneo hayo hapo. Lakini moja kubwa ambalo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kulizungumzia ni kuhusiana na jambo hili hapa. Wamepanga Samia aondoke, aiendi hivyo. Bana, nilikuwa nasikiliza kwa makini maelezo yaliyotolewa na Katibu Mkuu CCM. Nimerushiwa na nimesikiliza vizuri sana klipu ya Mheshimiwa Slaa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na klipu ya Joseph Yona wa Chalinze, wote wakitoa taswira ya mipango ya uvunjifu wa amani inayopangwa na baadhi ya vyama vya siasa. Naunganisha haya na maamuzi ya kikao cha Septemba 11 mwaka 2024 kilichofanywa na chama kimoja cha siasa kule Ngurero mkoani Arusha, kikao ambacho kimeazimia kuwatumia na kuwachochea vijana kwa kuzusha tuhuma dhidi ya jeshi la polisi, kufanya siasa chonganishi kwenye misiba na kushusha morali kwa jeshi la polisi ya kufanya kazi yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Nashukuru katika kikao hicho hicho mkutano ulibaini na ulitambua kwamba nchi hii ya Tanzania ina intelijensia kubwa na kwamba walipeana onyo wanapofanya mipango yao miovu watumie vyema fursa walioipata kwenye R4 ili mipango ile waseme si tumeruhusiwa, falsafa ya R4 imeturuhusu. Kwa hiyo wanafanya mipango yao miovu huko na lakini pia wanatumia vijana. Nashukuru kwamba wametambua kwamba nchi hii ina intelijensia kubwa na ushahidi ni kwamba yote yaliyosemwa kule mie ninayo. Huo ndio ubora wa intelijensia yetu. Nataka niwaambie vikao vyote vitakavyopangwa uovu na upangwa tutaupata. Tumepangwa sijui kushushwa moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda, naondoka. Hiyo ni serikali au serikali ya samaki? Hiyo ni serikali ya samaki ndugu zangu, maana samaki kila akiwa mkubwa na akili inapungua. Hiyo ni serikali ya samaki, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiondoshwi hivyo. Sasa kwa kutumia kofia ya Amiri Jeshi Mkuu katika nchi hii niseme kwamba tumeapa kuilinda na kuitetea katiba ya Tanzania na tutafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi na usalama wa Tanzania kwa kuwa ni jukumu letu kwenye wajibu huu, wala hatuhitaji kuelekezwa na yoyote nini cha kufanya. Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro leo Septemba 17 mwaka 2024. Sasa hapa Daktari Samia Suluhu Hassan anazungumzia kuhusiana na mipango ambayo inapangwa na baadhi ya vyama vya siasa huku wakiwatumia vijana kwa lengo la kutaka kuvuruga amani ya nchi, lakini pia kwa lengo pia la kutaka kuifanya jamii kuamini kwamba jeshi la polisi haifanyi kazi yake ipasavyo. Na haya yote Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anayapata kutokana na nchi hii kuwa na intelijensia ambayo ina uwezo wa kubaini na kugundua yale ama ile mipango ya kisiri, mipango ambayo haina nia njema katika nchi yetu ya Tanzania. Daktari Samia Suluhu Hassan amewachana wale wote ambao wanaendesha mipango yao wakizani kwamba wanaendesha kisiri, ni kwamba ile timu ya intelijensia ipo makini na kwa lolote lile ambalo litazungumzwa ama kutaka kufanyika basi litaifikia serikali kwa haraka zaidi, kama lile jambo ambalo kwa madai yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alidai kwamba anao ushahidi ambao ameletewa na ile timu ya intelijensia, huko pia kukiwa kuna vikao ambavyo vinaendeshwa kwa lengo la kutaka kuivuruga amani ya nchi ya Tanzania. Bana, endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele na hii hapa inaitwa Gangana Info Channel. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.